Baada ya mashambulizi ya pamoja yaliyofanywa kwa ushirikiano wa Israel na Marekani katikati ya mji wa Tehran, Iran imejibu shambulio hilo kwa kuzishambulia kambi za kijeshi za Marekani zilizopo nchini Qatar, Bahrain, UAE, Kuwait na Jordan. Shambulio la Iran limelenga pia kambi ya Al-Udeid nchini Qatar pamoja na vituo vinavyohusishwa na kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji la Marekani nchini Bahrain. Milipuko imeripotiwa katika miji ya Doha na Riyadh, hali inayodhihirisha kupanuka kwa mgogoro huo na kuongeza hofu ya mzozo mkubwa wa kikanda wenye athari za kimataifa kwa usalama wa dunia. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema hali hii inaweza kusababisha mzozo mpana zaidi wa kijeshi iwapo juhudi za kidiplomasia hazitachukuliwa haraka kupunguza mvutano huo. Hofu ya vita vya wazi katika Mashariki ya Kati imeongezeka huku mataifa mbalimbali yakifuatilia kwa karibu maendeleo ya tukio hilo. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukujuza kinachojiri Mashariki ya Kati mara taarifa zinapotufikia.